Morrison naye taarifa yake sijaiona hapa, lakini na yeye ameshika sana vichwa vya habari mitandaoni hizi siku chache. Mnamrejesha Morrison?
Swala la Morrison siwezi kuliongelea sasa hivi, lakini inaweza tu tukisema kama mtu wa mpira, Morrison ni mchezaji mzuri ambaye klabu yoyote ingependa ifanye naye kazi, Yoyote ingependa ifanye naye kazi.
Klabu yoyote.
Ni talented player, ana skills, labda tu ni swala kidogo tu la nidhamu, lakini otherwise he is a good player. Good player.
Sasa Yanga mfano kama ulivyosema Fredi, kila klabu inaweza ikahitaji kufanya naye kazi. Nyie Yanga mmewahi kufanya naye kazi na akawakimbia. Na wewe ulikumbuka lile sekeseke mkaenda mpaka huko kazi. Leo Yanga kama inamrudisha kwa sababu ya uzuri wa kila anachokifanya uwanjani na nidhamu inajulikana. Maana Yanga nyie mnapokea wachezaji ambao hawana nidhamu, mnaweza mkawa mnachukua wachezaji ambao hawana nidhamu ikitokea kama anarudi kwenu.
Kama unakumbuka alivyokuwa Yanga Afrika, hakuonyesha utovu wa nidhamu.
Wakati akiwa Yanga.
Kwa sababu kuna principles ambazo zipo, taratibu na kanuni, na alikuwa anazifuata. Ni basi tu kwamba alishawishika akahama klabu yetu. Tumejitahidi kupambana kwenye FIFA, CAF, lakini hatukufanikiwa. Na siwezi nikalizungumza sana kwamba baba anakuja Yanga au aje Yanga kwa sababu halijafanyika hilo jambo. Lakini vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti kwamba anakwenda klabu ya Yanga Afrika, lakini nazidi kurudia tena kusema kwamba ni mchezaji mzuri, ni skilled player, ni talented player, mtu yote angependa afanye naye kazi.
Na mfano kama akirudi, basi mko tayari kuvumilia matatizo ambayo anayo ya kinidhamu?
Yanga unaifahamu, hadi sasa ninavyozungumza nawe huwezi kuona kama kuna tatizo lolote la nidhamu kwa wachezaji wa klabu ya Yanga Afrika, kwa sababu tuna kanuni zetu, taratibu, sheria ambazo wanazifuata, na ndio maana unaona kama wachezaji karibia wote yani wa Yanga, huwezi kukuta mtu sio amekimbia kambini, ametoka kambini, ametoroka kambini, amefanya hiki, kwa sababu taratibu zipo zinawagaidi.
Kwa hiyo inawezekana kule alikokuwa ndiko ambapo usimamizi sio mzuri, ndio maana matatizo ya kinidhamu yanakuwepo.
Inawezekana.
Lakini wewe unaposikia jina la Morrison unapata picha gani kwenye akili yako ukiachana na yeye kucheza uwanjani? Kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao swala la Morrison unalijua vizuri, sekeseke lake, na mlikimbizana sana hapo katikati.
Unajua swala la Morrison, watu wengine wanafikiria kwamba labda mimi nililivalia njuga mimi kama mimi, lakini ni
Na ulilivalia kweli Fredi.
Lakini mimi kama makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Afrika, kama unavyofahamu, nishakuwa katibu mkuu wa TFF.
Ndio.
Nishakuwa kiongozi wa timu ya Mtibwa Sugar, nishakuwa kiongozi wa Morogoro kule chama cha soka cha wilaya Mvomero, na pia nimekuwa kiongozi wa timu ya Moro Union, Moro, kwa maana ya kwamba timu ya mkoa wa Morogoro kwa mara mbili mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anazijua sheria. Kwa hiyo wenzangu walikuwa wananiambia tunakuamini, pambana na hili jambo. Kwa sio kama nilikuwa nafanya mwenyewe, lakini nilikuwa wenzangu walikuwa wananiamini kwamba Mwakalebela, pambana na hili jambo. Kwa hiyo nilikuwa napambania klabu yangu na kwamba nina uwezo wa kuweza kulifanya hilo jambo, ndio maana nilikuwa naonekana sana kwamba swala la Morrison kama nimelivalia njuga kama ni la kwangu binafsi, lakini hapana, haikuwa hivyo. Ilikuwa ni swala la klabu yetu.